Natembea kwa wale ambao tumekaa naye hapa, nikamwambia kwamba niko na mtoto ambaye anajua kupika. Huyo msichana anapika, wapendwa. Mtoto huyo kama kitu anajua kuunda, anajua kuniunda vizuri. Si hata wewe unaona nimekaa vizuri. Alinipangianga nitakaa na vile nitakula. Huyo mwanamke alipokuwa anapika, mchungaji akija anapika vizuri kabisa, maana mchungaji alikuwa ni rafiki yangu. Tunakula, tunakula, na pale kwetu tulikuwa na mtoto mmoja kiherehere sana, anaitwa Nora Mora. Mora, elieta Nora Mora. Sasa huyu Nora Mora, tunapokula mahali pale, tunakula na mchungaji, chakula imewekwa pale, tunakula hapo. Baada ya kula hapo, nasindikiza mchungaji anaenda, mke wangu anarudi ananiambia, "Baba Nora, hey, huyo mchungaji amekula." Namwambia inaonekana alikuwa na njaa. Hey, ile chakula amemaliza. Huyu anakula kama nguruwe dume. Nasema, hey, huyu amekula kula. Mtoto nazikiza. Wapendwa, siku ya pili mchungaji akarudi, mwana wa kike yule kwa yule anajua kuunda chakula, akapika chakula nzuri na anaweka kwa meza na anapakua na vile vitu ambao ni vya wageni, ile ambaye anipakuliangi chakula. Unaona hata wana wa kike wako hapo, wako na vyombo vya chama, lakini wanaume wanaviangalia kwa juu sasa hivi. Wa kwangu hiyo ndio nararua nayo chakula. Umechukua vyombo vya chama umeweka chini ya kitanda hapo kwa mende ndio wanapiga somersault hapo, wanapiga hapo somersault hapo kwa vyombo hapo, na panya ndio wanaweka kinyesi hapo, ndio wakisikia hivyo vyombo wageni wanakuja, ni wale watakuja kwa matanga yako. Toa vyombo vyenyewe katika jina la Yesu, vitakuwa vinatumika kama huko. Wapendwa, nilisauri mke wangu nikamwambia kwamba ondoa vyombo, maanake vyombo vyenye unaweka hapo vinaongoja wageni, wageni ambao watakuja, aidha watakuja katika matanga yangu ama watakuja katika matanga. Leta vyombo tu. Sikia, nilikuwa niko hapo. Siku ya pili mchungaji akaja, chakula ikawekwa. Wapendwa, mama akapika, huyo msichana anapika chapati, chapati ambayo ukirarua ni kitabu kitabu. Unajua chapati ambayo iko kitabu kitabu? Ama unapika chapati ambayo inakaa mtu akivuta anapiga kichwa kwa ukuta tu. Chapati ambayo inararuka, ambayo ni lea lea, unahesabu lea hivi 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 lea. Akatengeneza wapendwa, tukakula na mchungaji rafiki yangu, tukaongea mambo ya vitabu kidogo, tukaongea na kisa nikamsindikiza. Wapendwa, baadaye, unajua Baba Nora, leo nilijitahidi, niliwapigia mfuko full. Nikamwambia ilikuwa full. Hey, na hiyo maharagwe vile nimeitengeneza. Ulisikia hiyo? Nikasema maharagwe ilikuwa iko chonjo. Niliweka viungo vyote, nimeweka dania, nimeweka pilipili mboga, nikaweka tomato, kitunguu nilichakaranga vizuri. Ama uliona zimekauka kama hizi. Nikamwambia kitunguu sikuwa brown. Brown. Zilikuwa ziko chonjo, lakini sikufanya, niliweka vitu vyote, hata carrot nilicreate carrot. Ile mnajua kale kitu kanaitwa nini? Ka amuna hiyo. No, alicheza na carrot hivi. Kacha, sasa tunaangalia ndani ya nini? Ndani hapo kwa maharagwe unaona karoti, unaangalia hivi, unaona dania, unaona pilipili mboga, ujana unaona vitu, viungo vyote vina connectwa. Na kisa tomato hajakata hivi. Kumbe tomato pia inawekwa mahali inapiga brrr, brrr, inatoka ujuja na mwaga pa. Akaniambia ndivyo. Wapendwa, mchungaji alikula. Alikula chakula ikaisha. Alipoenda hivi, tukaanza kumuongea. Baada ya kuongea lugha ni ile, huyu anakula kama nguruwe dume. Huyu anakula, inaonekana mke mpiki. Wapendwa, ilipofika ya tatu, siku nyingine ilipokuja ile kwa mbaya, chakula ilipowekwa mezani hivi, ilipopangwa hivi na bakuli hivi, ule mtoto wangu kiherehere anaitwa Nora Mora akaja akamwangalia kwa macho hivi, akamwambia mchungaji, "Kula, kula, kula kama nguruwe dume." Mchungaji anamwambia, "Mimi si baba na mama wanasema unakula kama." Wapendwa, ilikuwa mbaya. Baba na mama wanasema unakula kama nguruwe dume, kula. Nilitamani nijifiche, wapendwa, lakini mimi kama Gehazi nilikuwa nijifiche mahali gani? Nikatulia, wapendwa. Kutoka siku hiyo mchungaji alikataa kuja kwetu, maana tunamwongea vibaya. Nataka niseme, siongei katika mchungaji ambaye anakaa katika kanisa letu kule nyumbani, bali naongea katika mtu ambaye yuko kanisa hili la Mwatate, naongea katika mtu ambaye yuko katika